Mambo vipi? Hii ni SamMisago TV, Mr. Storyteller hapa. I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Nilikuwa nimetulia hapa na kuna kauli moja hivi ambayo alizungumzaga Diamond Platnumz alipofanyiwa interview pale Wasafi FM, inanirudia rudia kichwani, nikasema mgoje niweze kufanya utafiti pia. Ushansoma, na kama haufahamu ile kauli ambayo alizungumzaga Diamond Platnumz alipofanyia interview pale Wasafi, so chukua time yako kusikiliza hapa.
Kuna wasanii wapo Nigeria ambao wajifanya wana hela lakini wanzidi mimi hela. Wanzidi hela mimi kabisa.
Okay.
Nikikwambia wanzidi hela, wanzidi hela kabisa. Mimi nikikwambia mishahara ambayo nalipa.
Sawa, hiyo ni kauli ambayo alizungumzaga Diamond Platnumz alipofanyiwa interview pale Wasafi FM. So huenda kauli yake ikawa ina ukweli ndani yake, lakini pia kama haina ukweli hatufahamu. Lakini tunafahamu kwamba Diamond ni msanii ambaye anamiliki vitu tofauti tofauti, miradi tofauti tofauti ambayo inafahamika na isiyofahamika. Tunafahamu pia anamiliki Wasafi Media pale, lakini pia ni mmiliki wa record label kubwa ambayo ni WCB Wasafi, ambayo record label hiyo inamiliki wasanii kama Rayvanny, Zuchu, Lavalava, Mbosso, umeona, na ni wasanii wakubwa na wanafanya vizuri sana Afrika Mashariki hapa na Afrika kiujumla. Ushansoma? Sasa nikasema sio kesi, niingie nifanye utafiti na nilete listi ya wasanii 10 matajiri zaidi Afrika. Umeona, na hapa niko nayo top listi ya wasanii 10 matajiri zaidi Afrika, ambapo namba 1 inashikwa na huyu mshikaji anaitwa Youssou N'Dour, ambapo net worth yake ni dola za Kimarekani milioni 145. Jina lake halisi anaitwa Youssou Madjiguène Ndour. Alizaliwa nchini Senegal tarehe 1 Oktoba mwaka 1959. Umeona, na anaimba vizuri sana, lakini pia ni mwandishi mzuri sana. Mbali na kuwa anafanya vitu hivyo, lakini pia ni muigizaji na mfanyabiashara mkubwa sana nchini Senegal. Lakini pia anajihusisha na siasa. Umeona, kama tunavyoona Bongo hapa kina Sugu, kina Professor J, umeona kina Mwana FA. Lakini pia Youssou anajihusisha na siasa pia huko nchini kwao Senegal. Alianza usanii akiwa na miaka 12, umeona, na hiyo ilikuwa ni miaka 70. Umeona, akitumbuiza pamoja na bendi maarufu sana huko Dakar ambayo inaitwa The Star. Youssou ana sauti nzuri sana na alifanikiwa kushawishi mashabiki wengi sana kuwa miongoni mwa mashabiki wake na kushabikia muziki wake. Lakini pia Youssou ni mmiliki wa media huko Senegal, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye ana deal na real estate huko nchini kwao Senegal. Ushansoma. So na huyu anakuwa ni msanii namba 1 ambaye ni tajiri zaidi Afrika. Namba 2 inashikiliwa na Akon ambaye net worth yake ni dola za Kimarekani milioni 80. Na kwa majina kamili anajulikana kama Aliaume Damala Badara Akon Thiam. Alizaliwa Aprili tarehe 16 mwaka wa 1973. Yeye pia ni mwananchi wa nchi ya Senegal. Umeona, japo maisha yake anaishi nchini Marekani, na ni msanii mwenye talanta kubwa, yani ana kipaji kikubwa sana na amefanikiwa kubeba mashabiki wengi sana kupitia muziki wake. Umeona, mbali na kuwa ni mwanamuziki, Akon pia ni muigizaji. Umeona, lakini pia anafanya biashara na ni msanii anayesemekanika kuwa ana ujuzi mkubwa sana wa kuwekeza, yani amewekeza kwenye vitu vingi sana na ni miongoni mwa chanzo kikubwa sana cha utajiri wake. Mbali na kuwa ni msanii wa pili tajiri Afrika, Akon ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo, lakini pia anaproduce mwenyewe kazi zake mara nyingi. Umeona, so huwa anahusika kwenye utengenezaji wa kazi zake, lakini pia ana kampuni yake ya kutayarisha mziki ambayo inajihusisha pia na utengenezaji wa matangazo ya biashara na kumuongezea mapato sana. Lakini pia Akon ni mmiliki wa record label mbili kubwa sana hapa duniani ambayo inaitwa Konvict Music, lakini pia na Con Live Distribution. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa burudani, nafikiri utakuwa unazifahamu hizi record label ni kubwa sana na zinawamiliki T-Pain. Amini T-Pain yuko under miongoni mwa record label moja ya Akon hapo, lakini pia Lady Gaga ni miongoni mwa wasanii ambao Akon anafanya nao kazi, na wasanii hawa wawili wanamuingizia pesa ndefu sana Akon, na ukizingatia T-Pain ni msanii mkubwa sana. Umeona, ukija kwa Lady Gaga ni msanii mkubwa sana, kwa hiyo ananufaika sana na vile vitu ambavyo ameviwekeza Akon.
Na namba 3 inashikiliwa na Black Coffee. Ana utajiri usiopungua dola za Kimarekani milioni 80. Umeona, majina kamili anajulikana kama Nkosinathi Maphumulo. Ni msanii kutoka nchini Afrika Kusini. Ni msanii watatu kwenye orodha ya wasanii matajiri Afrika. Alizaliwa mwaka wa 1976 March 11 katika sehemu inayojulikana kama Umlazi nchini Afrika Kusini. Utajiri wake ni una thamani isiyopungua chini ya dola milioni 60. Umeona eh? Black Coffee anatambulika kama msanii aliyewahi kushinda tuzo nyingi na sio South Africa tu, lakini pia alianza muziki mwaka wa 1995 baada ya kuachilia album 5 kutoka kwa lebo yake. Alijulikana zaidi mwaka wa 2004 hivi, ilikuwa ni 2004 alipochaguliwa kuwa katika Red Music Academy iliyofanyika Cape Town. Mwaka wa 2005 alishinda tuzo za DJ Award ndani ya Ibiza kama DJ ambaye amefaulu zaidi. Anamiliki magari ya kifahari kama vile Mercedes-Benz, G Station Wagon, CLK Mercedes, Bentley na Maserati. Pia anayo private jet. So anakuwa anashika nafasi ya tatu kwa wasanii matajiri zaidi Afrika. Namba 4 inashikiliwa na Davido akiwa na thamani amini utajiri wake usiopungua dola za Kimarekani milioni 40. Kwa majina kamili anajulikana kama David Adedeji Adeleke. Alizaliwa Atlanta, Georgia, Novemba tarehe 21 mwaka 1992. Umeona eh? Na mwamba huyu ni mwanamuziki lakini pia ni mfanyabiashara, anajihusisha na biashara lakini pia amekula mikataba na makampuni tofauti tofauti ya matangazo. Umeona? Na kulingana na Forbes, lebo ya Davido kwa jina la DMW inaleta hela nyingi sana. Msanii huyu ana utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 40. Davido alikuwa akifanya mziki kama mchezo tu, umeona, kwa mara ya kwanza, yani wanasema hobby, lakini kwa vile mziki wake ukapendwa, akaamua kujiingiza moja kwa moja na kufanya kama biashara, na hapo ndipo alipoliona tusu. Na kama tunavyofahamu, Davido ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki private jet, umeona, na ndiye msanii ambaye kwa Afrika hapa anaongoza pia kuwa na wafuasi wengi katika mtandao wa Instagram. Ana wafuasi zaidi ya milioni 20 kupitia Instagram. So ni msanii pia mwenye fedha nyingi sana pia hapa Afrika, na thamani ya utajiri wake ambao nimekusemea hapo mwanzo si chini ya dola za Kimarekani milioni 40. Namba 5 inashikiliwa na Wizkid. Net worth yake ni dola za Kimarekani milioni 30. Kwa majina kamili anajulikana kama Ayodeji Ibrahim Balogun. Ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana na ameweza kufanya muziki kuwa mkubwa sana, umeona, kupitia talanta ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Umeona, so Wizkid anafanya muziki wa tofauti tofauti, ni raia wa nchini Nigeria na alizaliwa Juni tarehe 16 mwaka 1990. Ni mmoja wa wasanii matajiri zaidi Nigeria na Afrika kiujumla. Mafansi wake humuita mfalme wa muziki wa Afrika kwani anapoachia nyimbo huwa ni hiti tu. Umeona, so Wizkid ni miongoni mwa wasanii matajiri zaidi Afrika akiwa anashika namba 5. Namba 6 anashikilia mkongwe huyu anamuita Don Jazzy. Umeona, net worth yake ni dola za Kimarekani milioni 17.5. Kwa majina kamili anajulikana kama Michael Collins Ajereh. Alizaliwa Novemba tarehe 26 mwaka wa 1982. Cha ajabu Don Jazzy, umeona, sio mwimbaji wa kusema nini mwimbaji. Yani sio mwimbaji hivyo. Umeona, ni meneja, lakini pia sometimes huwa anachombeza chombeza. Umeona, so utamsikia kwenye nyimbo za wasanii wake akichombeza chombeza na vitu kama hizi hapo. Ni msanii mkubwa na mwenye pesa nyingi Afrika. Ni mtayarishaji wa muziki pia na anaandika nyimbo na pia ni mfanyabiashara. So utajiri wake haupungui chini ya dola za Kimarekani milioni 17.5. Ameshinda tuzo nyingi sana, ashawahi kuwa pia ambassador wa MTV. Umeona, so Don Jazzy ni mshikaji fulani hivi, pia ana record label ambayo amewasaidia wasanii kimuziki ikiwemo Tiwa Savage pia alishawahi kuwa pale. Umeona, na huyu pia nani, Bad Commando, huyu nani wanamuita Rema, ushansoma. So Don Jazzy ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana, lakini pia anajihusisha na usambazaji wa wifi nchini Nigeria, hizi wifi internet, mambo ya internet na vitu kama hivi hapo. Namba 7 inashikiliwa na Rude Boy, miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanalitengeneza kundi la P Square. Umeona, so Rude Boy jina lake rasmi anaitwa Paul Okoye, alizaliwa mwaka 1981. Umeona, miongoni mwa wasanii matajiri zaidi Afrika. Umeona, akiwa na utajiri Wa dola za Kimarekani milioni 16. Na ikumbuke kwamba mwaka wa 2017 wawili hao waliachia album ya pamoja. Baada ya miaka 15 pamoja, kila mtu aliamua kwenda kivyake na kufanya muziki wake, ambapo sasa hivi kila mmoja ana nafasi yake, lakini pia kila mmoja ana record label yake, kila mmoja anafanya kazi kivyake vyake. Wakiwa wawili walikuwa na utajiri umeona usiopungua dola za Kimarekani milioni 150 kabla hawajaachana. So baada ya kuachana waligawana mali zao. Rude Boy akasepa kivyake, lakini pia mwenzake Mr P akasepa kivyake. Rude Boy anamiliki nyumba ya kifahari katika maeneo ya Parkview Estate Lagos nchini Nigeria. Anayo magari ya kifahari, marenji na magari mengine makubwa sana ya thamani. Umeona, nafasi ya 8 inashikiliwa na 2Baba aka Two Face Idibia. Utajiri wake ni thamani ya dola za Kimarekani milioni 15. Majina kamili ya Two Face ni Innocent Ujah Idibia. Alizaliwa Septemba 18 mwaka 1975 nchini Nigeria. Ni mwigizaji, mwanamuziki, mtayarishaji wa muziki. Umeona, anaandika muziki mzuri, lakini pia ameshinda matuzo tofauti tofauti Afrika hapa, umeona, ya muziki na vitu kama hizi hapa. Lakini pia wimbo wake wa African Queen ndio wimbo ambao inasemekanika ulimuingizia hela nyingi zaidi miongoni mwa nyimbo ambazo amewahi kuzitoa. Umeona, ameuza album zaidi ya 7 na ashawahi shinda tuzo zaidi ya 40 kama wasanii wengi wa Nigeria. Two Face pia anajihusisha na biashara ya real estate. Yeye ni brand ambassador wa Pazino Homes and Gardens. Mwaka 2009 alichaguliwa kama ambassador wa National Agency for Food and Drug Administration and Control. Namba 9 inashikiliwa na Mr P. Kama niliposema hapo awali, huyu ni pacha wake na Paul Rude Boy. Umeona, kwa majina kamili anajulikana kama Peter Okoye. Yeye na kaka yake wako katika orodha ya wasanii tajiri Afrika. Mr P anazo project nyingi ikiwemo TV show, umeona, lakini pia ameachia nyimbo nyingi sana ambazo zimemtengenezea pesa nyingi sana, lakini pia hufanya matangazo ya biashara, umeona, ambazo zinamuingizia pesa nyingi sana. Anamiliki pia nyumba ya kifahari ambayo thamani yake si chini ya bilioni 2 naira. Umeona, ana magari mengi ya kifahari ya kila aina na utajiri wake haupungui chini ya dola za Kimarekani milioni 11. Namba 10 inashikiliwa na D'Banj. Net worth yake ni dola za Kimarekani milioni 11. Pia anajulikana kama Coco Master. Ni msanii maarufu nchini Nigeria, anaandika nyimbo tofauti tofauti, mtangazaji kwenye television pia, umeona, lakini pia ni mfanyabiashara. Alizaliwa Juni 9 mwaka wa 1980. Kwa majina kamili anajulikana kama Dapo Daniel Oyebanjo. Msanii huyu ameshinda tuzo kadhaa. Alikuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika kwa kusaini mkataba na Kanye West katika lebo yake ya Good Music Label. Alimfanyia kampeni Rais Jonathan Goodluck, umeona, lakini pia anamiliki club za kifahari, umeona, kubwa sana nchini Nigeria. So na hiyo ni top 10 ya wasanii matajiri zaidi Afrika, na hapa Diamond Platnumz hatujamuona kuorodheshwa. Je, ile kauli ambayo alizungumza Diamond Platnumz ina ukweli kiasi gani? So wewe unaweza ukapima hapa na kuelewa zaidi kama alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi. Nidropishie hapo kwenye comment, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I